Mmachinga, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tunakubaliana kwanza ile rekodi yako haijavunjwa mpaka leo, ile ya magoli 26 msimu mmoja.
Naam, na wanalijua hilo
Na wachezaji wa sasa hivi watakiwa walijua wale akilini hilo.
sana sana, na hivi kama hivi tunawafahamisha ni kitu kizuri, na wao wajue kama kuna mtu ambaye amepita sasa hivi na ameshastaafu alifanya hivi vitu, kwa hiyo wao na historia yani.
Sawa. Wakati unacheza Yanga mmewahi kucheza michezo ya kimataifa mingi, si ndio?
Ndio.
Na vipi kuhusu nchi za Kiarabu hizi? Kwa sababu tuna mchezo sisi dhidi ya Club Africain. Hawa ni Waarabu kutoka Tunisia. Umewahi kucheza na timu kutoka zenye asili ya Kiarabu?
Tumecheza na Zamalek ya Misri. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachowaomba wachezaji wawe makini, kwa sababu Waarabu wana mbinu nyingi sana. Mimi nakumbuka tumeenda kucheza Misri, niliingia kipindi cha pili. Nilivyoingia kipindi cha pili, mpira wa kwanza nimeslide, nimeinuka nao, nikapewa kadi ya njano.
Oh.
Ehe. Baadaye mpira mwamuzi, yani wale wanacheza na waamuzi sana.
Mwamuzi kaida.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba wachezaji wawe makini sana kucheza rafu ambazo hazina msingi wowote, na sio vizuri kucheza rafu karibu na goli letu. Kikubwa wawe makini na wajue kabisa tunacheza ugenini, lolote linaweza likatokea, kwa sababu Waarabu wana mbinu nyingi mno. Nje ya uwanja ni hatari sana. Kikubwa kinachotakiwa tuwe makini, wachezaji wetu wawe makini kabisa. Kwa sababu mimi najua Waarabu figisu zao za hatari.
Wakati mnakwenda Misri, nikumbushe mlikuwa na hali gani huku kwenye ligi, kulikuwaje, na mchezo huo mliokwenda kucheza ulikuwa ukihitaji matokeo kiasi gani?
Kwanza hapa tulitoka draw ya 1-1. Kwa hiyo ile mechi tunatakiwa kule hata tukipata draw au tukishinda safi kabisa. Kwa hiyo sisi tulikuwa makini sana, lakini kutokana na jinsi Waarabu walivyofanya mbinu zao wakamtoa goalkeeper wetu.
Okay.
Alipewa kadi nyekundu goalkeeper.
Ilikuwaje?
Unaona kipindi cha pili baada ya kutolewa na kadi nyekundu, nikatolewa mimi tena kipindi cha pili kadi nyekundu.
Kipindi cha kwanza, cha pili?
Unaona bwana, kwa sababu hapa niliwafunga hapa. Kwa hiyo baadaye ikabidi mchezaji wa ndani aende akakae golini.
Nani huyo, nikumbushe?
Alikuwa anaitwa Saidi Muhando. Sasa kwa kweli pale tayari walishatupoteza kwa sababu goalkeeper wetu mwingine alikuwa ameumia mazoezini, alichanika juu ya jicho. Kwa hiyo alikuwa hawezi kucheza ile mechi. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa katika mazingira magumu, lakini tulijitahidi, jamaa walitufunga goli 4. Kwa hiyo mpira ukaishia hivyo. Kwa hiyo nachowasihi wachezaji wetu wawe makini sana na Mayele, yani wanaweza wakampa kadi nyekundu au kadi ya njano kwa sababu ya visa.
So hii pia ni tahadhari kwa Mayele pia tusicheze mpira ambao labda unaweza ukawa una athari sana kwetu.
Yani tusitumie nguvu sana. Kuna sehemu za kutumia nguvu na kuna sehemu ambazo hupaswi kutumia nguvu. Kwa hiyo mimi nachowaomba tu wachezaji wawe makini sana.
Okay.
Yeah.
Umecheza mpira, unafahamu unapohitaji matokeo kiasi hiki kwamba unahitaji suluhu ya magoli, unahitaji ushindi tu. Huwa kipindi chenu ulikuwa na mchezaji unawaza nini hasa?
Kwanza ukiwa ugenini lazima uwaze upate draw. Na kama imeshindikana draw basi tupate hata goli moja la kuongoza. Kwa hiyo ni jinsi gani tunatakiwa tucheze, tusifunguke sana. Kwa sababu wenzetu watafunguka kwa sababu wao wako nyumbani, sio? Sisi tuangalie kwanza ulinzi, alafu tuangalie ushindi. Kwa hiyo mashambulizi yale ya kustukiza ndio yanaweza katusaidia sana kwenye mechi kama hii.
Kuna wakati mwalimu anawahi kuwaambia wachezaji dakika 15 za kwanza hakikisheni mmefanya hivi, 45 mfanye hivi, na second half tunakuja tunamaliza mchezo. Unatamani ama unahisi kipi kifanyike kwenye hizi dakika ambazo labda nimezizungumzia?
Kweli ni mfumo wa mwalimu mwenyewe anaweza kweli akawaambia kabisa, bwana, dakika 10 tu press kwa nguvu. Baada ya hapo tupunguze nguvu kidogo. Alafu tunatunza zile nguvu kidogo. Baadaye tena zile za mwisho 20 au 15 tu press tena kwa nguvu. Umeona? Sasa ile inaweza kutusaidia sana.
Wakati mnacheza na Zamalek ya Misri, umeniambia kipindi hiko, si ndio? Mlikuwa na approach gani nyinyi?
Sisi kama hivyo tulivyocheza hapa nyumbani kweli tulipiga press kubwa sana na kweli tukafanikiwa tukapata goli.
Kule
Kule ndo hivyo figisu nyingi, lakini kwa kweli ile mechi tulicheza vizuri sana kwa sababu mfumo wa mwalimu aliotuambia tuanze nao tukafanya vile na tukawini kweli. Wale kipindi cha kwanza wametufunga goli moja. Umeona? Kipindi cha pili tulivyoingia na mimi nilivyoingia nimekosa goli moja, imepiga nondo ikarudi. Kweli mimi naenda kumtoa Edi Moshi. Edi Moshi alikuwa anamuuliza referee linesman, mbona mpira wametoa hawa, tunatakiwa turushe sisi, kwa nini tena wanarusha hawa? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa karibu na yule Idi, namtoa Idi, nikapewa mimi yellow.
Okay.
Ilivyo slide ile nyekundu. Kwa hiyo tukapungua tena.
Kwa namna yoyote ile anatafuta kukupunguza.
Kwa wasee hawa jamaa wana hatari sana.
Wana hatari sana mkiwa pungufu. Okay, sawa. Vipi washabiki wa timu pinzani, wao mashabiki wa Kiarabu hawa? Tunaona klipu zao nyingi ni watu ambao wana fujo, wanashangilia kwa makelele sana. Kama mchezaji sasa ukiwa ndani ya pitch, unakuwa na hali gani na vipi wafanye wachezaji wetu ili angalau kelele za mashabiki zisiwaathiri?
Kikubwa wao wafanye ile kazi ambayo imewapeleka pale, wasisikilize kelele za nje, kwa sababu wale Waarabu wanachukua na filimbi kabisa, wanapiga filimbi. Kwa hiyo ukisikiliza filimbi ya nje unaweza ukaacha mpira wa Mwarabu anaondoka nao. Kwa hiyo wawe makini na kelele zile za nje, wasisikilize kabisa. Kikubwa kinachotakiwa kusikiliza filimbi ya refarii.
Imewahi kukutokea wewe hizi kelele zikakuvuruga? Zinaweza zikamvuruga mchezaji?
Kwa mimi haijawahi kunitokea, kwa sababu kwanza wakipiga kelele mimi ndo nasikia raha, yaani kama wananipa hope fulani hivi nifanye vizuri na niongeze juhudi. Unaona, kikubwa ndo hicho, kwa sababu ndio wanasema mshabiki ni mchezaji wa 13 au 12. Unaona, kwa hiyo wanachotakiwa wao wasikilize tu filimbi ya mwamuzi na maelekezo ya mwalimu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa namna gani unahisi kuna uwezekano wa timu yetu kuvuka hatua hii?
Mimi nasema kwa sababu timu kwanza iko vizuri, na wachezaji wako vizuri na mwalimu yuko vizuri. Kwa hiyo kama watashirikiana vizuri na kufuata maelekezo ya mwalimu, mimi nasema hatua hii tunavuka. Yeah.
Dua zako, ushauri wako kwa wachezaji wetu, kwa golikipa, kwa mshambuliaji na safu zote za zinazokuwa zitakazocheza kesho?
Mimi nasema kwanza kikubwa goalkeeper lazima awe makini sana, apunguze pressure ya timu pinzani, kwa sababu mimi najua wale watafunguka afu watakuja kwa kasi sana. Sasa wanavyokuja kwa kasi na goalkeeper wetu yuko makini kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi najua kabisa atakuwa anapunguza pressure ile, kwa sababu anapoumia pale tunasogeza muda kidogo, unaona, na tunajipanga. Kwa hiyo mimi naomba awe makini sana goalkeeper wetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Zimefika dakika.